Karibu kwenye channel ya Dr. Mlelwa Lectures. Tunafundisha masomo ya sayansi, physics, chemistry, mathematics pamoja na biology kwa syllabus ya Tanzania na kwa O-level pamoja na advanced level. Dr. Mlelwa Lectures for your better NECTA exams performance. Subscribe, share and like this video.
Hi class, na karibuni katika lecture hizo za mathematics. Basi leo kwenye kipengele cha tatu tutaenda kuangalia hiyo parallel lines. Sasa tukija consider kwenye parallel lines hapo, hii ni y axis afu hii ni x axis hapo. Sasa hapo atakachoenda kukiprove leo, hii ni line 1, hii ni line 2. Sasa tutakachoenda kukiprove leo kwamba tunajua tunasemaga kwamba slope ziko kwenye parallel lines, slope 1 is equal to slope 2. Sasa leo tutaenda kuprove hichi kitu, proof yake, proof. Sasa tukienda kukiprove hicho kitu, sasa kutokea hapa kwenye hii line ukaja ukachora, nadhani hapa kila mtu atakuwa anaona kwamba ni consider point E na point E, kwamba niite A iwe B, hapa nita consider na hapa ni origin, kwa hapa origin ndawekea point yake, kwa hapa A B C D. Sasa hapo pia tukitumia zile concept za O level za similarities of triangles, tutakuja kusema kwamba triangle A B C is similar to triangle OCD. Sasa kwa ratio gani? Sasa tuje tuangalie similarities. Kuja kuangalia angle E na angle E, tunasema nini? Ziko sawa hizo corresponding angles. Alafu kuja kuangalia tena hapa pana 90 degrees na hapa pana 90 degrees. Kuja kwa tena hii inakuwa by angle, huku chini zile similarities juu by hiyo similarities yao ni angle angle. Sasa tuje tuangalie ya tatu. Hii na hii angle tumeona ziko sawa hapa na hapa 90 degrees. Kwa kama hapa pana angle sawa na hapa na hapa pana angle sawa na hapa, hata hii hapa itakuwa sawa na hapa. Kwa hiyo tutasema by angle angle theorem. Sasa tuje tu angalie hii angle angle ratio yake hapo imekujeje kujeje. Sasa kama bado hujajiunga kwenye group la Telegram, ni muda wako sasa, usipitwe na kitu hiki, maana utakuwa unapitwa na vingi sana. Sasa tukija kitafuta hii ratio ya hapa tukitoka kwenye hizi triangle, tukichukua side BO na side OA, tuseme side BO over OA is equal to na triangle hii hapa ya chini, ambayo tutasema huku tulichukua BO, maana na huku chini tutachukua DO, DO over huku tutakuja kuchukua hii hapa ambayo itakuwa ni nini? OC, OC kama inavyoonekana. Sasa tukitokea hapa kwenye BO na hiyo ratio, sasa kuja kukuta nini sasa? Tuje tuangalia what is BO, afu tuje tuangalie what is AC. Kuja kuangalia hapa vizuri hapa kwenye BO. BO hii ni change of y. Itakuwa hapa chini ya kusema change ni y over. Kuja ukaangalia vizuri hapo AO, hii change hapo it is change in x. It is change in x is equal to DO. DO ambayo ni change of y huku kwenye y negative, kwa hiyo itakuwa ni change of y, one change of y over change hii hapa OC, change in x, OC ni change in x, Change in x, lakini huku ilikuwa kwenye line 2, kwenye line 2, afu hii ilikuwa kwenye line 1. Kwa slope hizi za kwenye line 1 hizi, afu hizi za kwenye line 2. Sasa hapo slope, kwa hiyo utaja kusemeje sasa? Maana slope ya line 1 is equal to slope ya line 2. Kwa hiyo sasa tumeshakuja kuprove hicho kitu sasa kwamba kwenye parallel lines slope ya line 1 is equal to slope ya line 2. Kwa hiyo jinsi ya kuprove ni jinsi hiyo, na asanteni kwa elimu. Tukutane kipindi kijacho kwenda kuderive equation ya perpendicular lines ile relation.
Asante kwa kuangalia channel ya Dr. Mlelwa. Ninaamini umeelewa kipindi, na kama hujaelewa chochote waweza kucomment hapo chini. Click link ya kwenye description kujoin Telegram group kwa ajili ya discussion. Usisahau kusubscribe, kushare video kwa marafiki pamoja na kulike video hii.